Piga deki.
Kwa muda wote hiyo deki hujamaliza tu kupiga.
Nilikuwa naosha vyombo, nimeweza kuosha vyombo, nikakufulia na zile nguo zako, ndio nilikuwa namalizia kupiga deki.
Wewe naye mvivu tu, kazi zote ndo masaa yote hayo.
Hapana mke wangu, basi samahani sana.
Haya, nataka nikutume.
Mke wangu, nilihitaji nipumzike kidogo.
Upumzike nini? Shika hela. Nenda gengeni, kanunue nyanya za 1000, vitunguu vya 1000, usisahau na ndimu.
Ah, sawa.
Tena ufanye haraka.
Ah, sawa mke wangu.
Ondoka.
Hey, habari.
Ah, hey. Ah, zile nyanya ulizoniletea mbaya bana. Ah, nyanya mbaya mbaya.
Kaka.
Matango. Matango yako vizuri, yako sawa, hii nitakutumia hela yako. Na haya maembe haya yako fresh. Eh? Haina shida kabisa hapo. Ah, lakini na wewe unaniongeza.
Kaka, naomba nyanya za 1000.
Naongea na simu. Ah, maembe. Maembe huu unaongeza ongeza sasa tunaona ni madogo madogo bana. E, na kuhusu haya matango haya. Haya sawa sawa, yako vizuri, hamna shida. Eh? Ndio. Viazi viko vizuri, viazi. Viazi viko vizuri. Ah, sawa. Hamna shida. Eh, hamna shida kabisa. Eh. Ah, unajua bana hao watu wanaotutumia mizigo bana.
Samahani, naomba vitunguu vya 1000 na nyanya za 1000. Haraka haraka, nataka nawahi nyumbani.
Ah. 1000 eh?
Eh.
Sawa. Na nini kingine?
Nyanya za 1000.
Nyanya. Hizi ni 500 500. Kingine?
Sawa. Hicho hicho, labda ndimu.
Ndimu moja.
Eh.
Kingine?
Ha, hiyo tumeongeza.
Ah, we imepanda bei vipi? Tayari?
Eh, naomba change.
Chenji hapa nikiangalia 2000 hapa.
Sawa.
Alafu wewe unakaa maeneo gani?
Naomba change bana, mimi nawahi.
Subiri kwanza, chenji nakupa mshikaji wangu. Unakaa wapi?
Nakaa pale nyuma mtaa wa pili.
Mwe mnakuja kunichangia sasa.
Sawa, haina shida, tutakuja.
Unajua ndo naanza genge.
Sijali, tunakuja, yaani mimi utaniona sana sana.
Eti?
Kila siku nitakuwa nakuja.
Ah, hamna shida.
Sawa, naomba change tutaniwahi.
We karibu. Ah, chenji?
Eh.
Haya.
Asante.
Karibu tena sasa.
Ah, sawa.
Haya.
Shukrani sana.
Sawa sawa. Eh, vipi?
Hey, yaani wewe muda wote ndo unaleta nyanya sasa hivi.
Samahani.
Nimekutuma nyanya muda gani?
Sasa hivi tu mke wangu.
Yaani masaa yote ndo unaleta nyanya sasa hivi?
Basi
Kipepe, mbona unakuwa sasa hivi mjeuri eh? Muda wote wewe nimekutuma nyanya ndo unarudi sasa hivi.
samahani, basi nisamehe. Nimewahi mke wangu, basi nisamehe.
Umewahi, mimi nimekutuma muda gani nachelewa kupika?
Yule wa gengeni nimekuta.
Wewe tena usinijibu, umesikia?
Basi samahani.
Tena twende huko kwa gengeni upotoka. Nione kama nyanya umeenda kuzinunua kweli au umepita kwenye mambo yako.
Hapana, hapana.
Twende kwa gengeni nakwambia. Tena subiri, wewe usinichanganye.
Wangu, basi samahani.
Twende nione hilo genge unaenda kunileta. Masaa yote.
Na mtazamaji, moja kwa moja tuko mtaa huu kuripoti matukio ya hovyo, na mtu wote anayesumbua tunamchalaza makofi live bila chenga. Na kwa nini watu wanakuwa hawazingatii usafi wa mazingira? Na kama balozi wa usafi na mazingira nimeshaweza kuwasili, watu wote wanakuwa wanafanyana mambo ya ajabu. Jamani, dada, subiri, nihusu kwa shida nini?
Hebu tupishe haya kuhusu kaka.
Shida nini?
Yaani huyu mwanaume nimemtuma gengeni masaa yote anarudi sasa hivi.
Umemtuma mwanaume gengeni?
Ndiyo, nimemtuma gengeni.
Huoni kama ukatili wa kijinsia huu?
Mimi huyu ni mume wangu, nimemtuma, kwani kuna shida gani?
Na kwa nini umtume mwanaume? Na wewe unakubali kutumwa ndugu yangu?
Mke wangu amenituma.
Hakuna, wewe uwezi ukatumwa na dada. Kwa nini umtume mme wako? Na kwa nini umtume? Huu ni ukatili wa kijinsia na serikali yetu haitaki. Na kwa nini umtume? Kwa huku mnaelekea wapi?
Tunaenda gengeni. Alipochelewa kurudi.
Hakuna mtazamaji, hawa watu nimeshawakamata hapa. Huyu dada anamfanyia ukatili wa kijinsia huyu bwana, na hapa tuko live bila chenga, na serikali wanaliona hili tukio na watawakamata hawa dada wanaowafanyia ukatili moja kwa moja live bila chenga. Kwa hiyo mnaelekea huku?
Tunaenda gengeni.
Hakuna, wewe unamfanyia ukatili na nyinyi mnaonekana hili jambo lazima lifike huko huko, tutaenda wote huko huko. Haya, sasa kameramani, hili jambo lazima lifike na mimi siogopi lolote. Moja kwa dada anafanyiwa ukatili wa kijinsia, dada anafanyiwa ukatili wa kijinsia, na mimi kama ripota wa serikali napinga ukatili wa kijinsia. Umeona huu mshenzi, umeona huu dada alivyopauka usura yake, amepauka kweli kweli, anapaka mafuta ya kula. Umemwona mshenzi huyu anakula vitunguu kama komba. Moja kwa moja tuko live bila chenga, hawezi akawa anamfanyia ukatili wa kijinsia. Kijana wetu anapotea namna hiyo. Moja kwa moja mpaka gengeni, moja kwa moja live bila chenga, na siogopi lolote.
Hapa gengeni amechelewa.
Nani?
Nimemtuma vitunguu tu na nyanya ndo muda wote huo.
Ah, sasa we dada naye huyo amekuja tu hapa, nimemhudumia ameondoka, mimi sijui alikuwa wapi.
Jamani, mimi nimetoka hapa hapa, nimenunua hapa hapa nanili. Nimekuja hapa nikampa hela, akanipa nyanya na vitunguu, kwa hiyo ndio maana nikaja chapu chapu nyumbani. Samahani mke wangu.
Hakuna, wewe kwa nini unafanyiwa ukatili huo? Umenyamaza kwenda kushtaki wewe, unashindwa wewe kwenda kushtaki wewe. Na umri huo kweli unafanyiwa ukatili, dada anakupelekesha. Dada, kwa nini unakuwa unamfanyia ushenzi huo na unakuwa huogopi lolote?
Siogopi lolote kwa sababu ni mume wangu.
Kwani kama mme wako ndio umtume gengeni?
Ndiyo, nina haki ya kumtuma.
Bwana mkubwa, wewe hili jambo unalizungumziaje wewe?
Ah, hili jambo nalizungumza ni sawa kwa sababu ni mke wangu na mheshimu na yeye.
Yaani na wewe unasema tena sawa.
Ndio, kwa sababu
Hakuna, ile jambo haliwezi kukubalika na uwezi ukawa unatumwa na mke wako, maana yake unafanya na sio wanaume wote kawa wanawake. Wewe ni mshenzi kama washenzi wengine, na hapa nakuchalaza makofi live bila chenga na siogopi lolote.
Nye vipi? Una shida gani kwani?
Na huyu naye muuza genge naye ni mshenzi, uwezi ukawa unaangalia.
We vipi wewe? We vipi?
Mtazamaji, sasa pameanza kuchangamka. Umeona huyu jamaa anajibu vibaya, umeona huyu jamaa anajibu vibaya.
Wewe unanijua mimi? Wewe unakujaje hapo unaanza kuleta vurugu?
Wewe unanijua mimi wewe?
Nitakupata huko.
Sasa umeona dharau hizo, sasa umeona sasa dharau hizo. Huyu bwana mkubwa anaenda kumchalaza makofi live. Umeona macho yake kama ugali wa mgonjwa. Siogopi na nitakuchalaza makofi live bila chenga.
Unasemaje wewe? Wewe unasemaje wewe?
Naweza nikuchalaze makofi live bila chenga na sikuogopi.
Ofisini kwangu.
Hapa hapa nakuchalaza ofisi yenye banda la njiwa hovyo hovyo. Na hapa ni hovyo hovyo. Na mtazamaji, nikuibia siri, unaona hiyo kofia aliyovaa ya wizi na umeona na lilo shati la wizi, vyote anavyovaa vya wizi. Bwana mkubwa, unaiambiaje jamii kwa hicho ulichofanywa? Kwanza umekubali ku nani? Kwenda kushtaki kwa nani afisa kwenye ofisi ya nani dawati la jinsia kwa mateso unayoteswa. Wewe unaona ni halali kweli au tukusaidiaje kama serikali?
mke wangu akiniruhusu niende nitaenda kwa sababu mke wangu ndo namsikiliza, yani
Kwa mpaka leo umri huu unamsikiliza mke wako?
ndio, kwa sababu nampenda na namheshimu pia.
Dada, sheria za nchi yetu haziruhusu kuweza kumtuma mwanaume gengeni. Huo ni utovu wa nidhamu, na wewe dada utachukuliwa hatua kali za kisheria kwa sababu ni mshenzi, lakini vile vile wewe unaikosea serikali live bila chenga. Na mimi kama ripota wa serikali moja kwa moja, nyinyi tunaondoka kwenda polisi. Wewe bwana mkubwa leo una makosa na dada nao una makosa. Kwa hiyo nyinyi sasa hivi hapa tunaenda polisi. Kenge wakubwa nyinyi hamwezi mkawa mnafanya ushenzi na mnakuwa mnaidharau serikali. Haya, twendeni huko ng'ombe.